Ya nafsu min ba'di lhusaini huni wa ba'dahu ma kunti an takuni hadha lhusainu waridu lmanuni wa tashrabina barida lmaini haihata ma hadha fa'alu dini wala fa'alu sadiqi lyaqini la arhabu lmauta idha lmautu raqa hatta uwari fi lmasalati riqa inni ana labbasu aghadu bittiqa wala ahabu lmauta idha lmauta almultaqa. Tarehe ya 4 ya mwezi wa Shaban ya mwaka wa 26 Hijiria ilizaliwa nuru au mtu mtukufu sana akiitwa Kamaru Bani Hashim almaarufu kwa jina la Abul-Fadhl Abbas, na akafariki au akapata shahada ya tarehe ya 6 ya mwezi wa Muharram ya mwaka 61 Hijiria. Mtu huyu ana mafungamano mapana sana na tukio zima la Karbala. Kama ukilisoma tukio la Karbala, muhimili mkubwa wa tukio la Karbala ni Abul-Fadhl Abbas. Huyu mtu ana lakab au alkabu na kunia nyingi sana ambazo kila kunia tukizichambua zinatupasa tuchukue muda mrefu sana. Lakini ni nini tunatakiwa kujifunza kwa mtu huyu? Kwanza lazima tumjue yeye ni nani. Pili, ni kipi kimemkuta mtu huyo. Lakini tatu, tunajifunza nini kwa mtu huyu? Khulasatan, kama tulivyotangulia kusema, jina la mtu huyu kama ni Abbas mtoto wa Imamu Ali. Huyu mtu mnamo tarehe ya 10 ya mwezi wa Muharram mwaka wa 61 Hijiria, wakati kizazi cha Bwana Mtume kikinyimwa maji na Yazidi au maadui wa Uislamu wakiongozwa na Yazidi, mtu huyu alichukua idhni kutoka kwa Imamu Hussein na kupambana mpaka kuyafikia maji. Tumeanza na mashairi hapo, lakini alivyopata maji, ikumbukwe yeye mwenyewe alikuwa na kiu kikali sana. Aliiambia nafsi wakati amechukua maji ili ayanywe, amepenya katikati ya maadui, aliiambia nafsi, baada ya Husaini huna thamani yoyote, yaani hamna kitu utakifanya kabla hajafanya Imamu Hussein. Akiiambia nafsi, haya maji huwezi kuyanywa, yale maji akayamwaga. Huyu mtu khulasatan alirudi baada ya kuyachukua maji, akarudi sasa kuyapeleka maji hemani, kuwapelekea watoto wa Mtume waliozuiliwa maji. Mtu huyu aliuawa kinyama sana. Baada ya kuuawa, kwa nini tumesema ni muhimili wa Karbala? Tunaiangalia kauli ya Imamu Huseini alaihi salamu akimwongelea mtu huyo pale aliposema, akiwaambia maadui, kwa sababu maadui baada ya kumpiga Abbas, Imamu Hussein alienda sasa baada ya kusikia kelele ya Abbas. Historia inatuambia Abbas hakuwahi kumuita Imamu Huseini kaka, alikuwa akimuita ni imamu. Na ndio unaweza kuona usulubu sio undugu hapa, ni uimamu. Baada ya kumuita kaka, Imamu Huseini kufika pale, maadui wakaenda kwenda kwenye mahema kupiga watoto na akina mama. Imamu Huseini yuko katikati, hajui aende kumsaidia Abbas au arudi kuwasaidia watoto kule. Wakati anaokimbiza wale maadui wanakimbia, Imamu Huseini alitamka kauli moja, na ndio maana nikasema ni muhimili wa Karbala. Aliwaambia, mnakimbia nini hali ya kuwa laqad inkasartum dhahri, mmekwisha uvunja uti wa mgongo. Wasomi wa mwili wanajua uti wa mgongo ni nini katika mwili. Kwa hiyo khulasatan, huyo ndio Abbas. Lakini tunachojifunza kwake, tunajifunza mambo mengi sana. Haraka sana nitataja mambo matano ambayo wewe mwenyewe unaweza ukayapitia huko ulipo. Ni kwanza, addifa baadhu na baadhi, ili kutobikisha kuwalinda ahlul bait. Ya pili ni taatu ala imame, kuwa watiifu kwa maimamu. Lakini la tatu ni sobra, kuwa na subira kwenye mambo yote. La nne ni ithari, kujitolea sana. Lakini la tano ni kanaa. Kama Abbas asingekuwa na kanaa, yale maji angeyanywa. Wabillahi tawfik, inna lillah wa inna ilaihi rajiun.